Naam, tunaona nyumba ya Diamond Platnumz, Mama Dangote aliweza kualika wajukuu zake wote, Tiffah, NJ Naseeb Junior, tunaona Nillan, bila kumsahau Taraj, mtoto wa Esma. Sasa tunaona kwenye moja ya video kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Naseeb Junior alikuwa na complain na mtoto wa Esma, au sio? Na inaonekana kwenye hiyo complain ni kuhusiana na huyu mtoto wa Esma kumpiga mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Na tunaona NJ bwana alikuwa anajaribu kuelezea kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake pamoja na mtoto wa Esma, kwa sababu ni mtoto wa shangazi yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine akawa anajitetea na kusema kwamba ni muongo, hakumpiga. Sasa tunaona Mama Dangote ameweza kuposti kitu hicho. Ni furaha sana kwa sababu tunaona familia imeonekana kuungana kwa pamoja, au sio bwana? Na hapa sasa tunaona jinsi ambavyo watoto hao wana furaha kubwa sana. Tunaona Mama Dangote akaandika habari chini kwamba nyumba ya Bwana Naseeb, yani hii ni nyumba ya Diamond Platnumz imechangamka, au sio bwana? Imechangamka sana. Kundio maana wazee wetu walikuwa na kausemi wa furaha ya nyumba watoto, ndio nimejionia sasa. Kwa sababu tunaona ni furaha sana, tunaona Nillan anafanyia utani, na wasikiliza kitu gani kinaendelea, kwa nini umempiga na vitu kama hivyo. So kiukweli ni furaha kubwa sana kwa sababu tunaona Mama Dangote ameonyesha wazi kabisa kwamba ni furaha ambayo alikuwa anataka kuiona na kweli imeweza kutokea. Watoto wa Zari walikuwepo pale, Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia NJ pia alikuwepo pale, au sio? Alikuwa ametokea Kenya, lakini kiachilia mbali na NJ, tunaona Esma na watoto wake pia walikuwepo pale. Kwa hiyo of course walikuwa wanafanya kitu kizuri na tunaona jinsi ambavyo wana have fun mbele ya macho ya bibi yao. Sasa tunaona maoni mbalimbali ya watu wamefurahishwa na clip hii, akiwepo na Tanasha Donna Oketch akatuma clip ambayo inaonyesha wazi kabisa amefurahishwa. NJ is a winner, kwa sababu kwenye hii complain ibidi apatikane mshindi, au sio? Esma is NJ favorite auntie, au sio? Manake NJ Naseeb Junior anampenda sana Esma. Mwingine kaandika Nillan nikachangamka alivyoruka kwamba ameshinda, au sio? Esma una Kiingereza kizuri sana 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 na wajukuu ni watamu mno walai. Sasa hivi ndio nimejua kuwa lile neno mtoto kwa bibi anaharibika, yani mabibi tunapendwa na wajukuu mno, mashallah. Of course kwa wale ambao wamelelewa na bibi nadhani wanaelewa, lakini sio bibi wa kipindi hiki wa zamani. Mabibi wa zamani walikuwa wanachapa fimbo bwana, ila sasa hivi sijajua. Bibi mza baba akikupenda ujue babako ana hela au sio? Wangesema anyway, hapana, ujue mwanae haeleweki. Kama mimi sijawahi pendwa na bibi. Mwingine akasema Mkatoliki karibu. Mwingine kaandika kucheza na watoto kwanza, akili zako inabidi uziseti kama wao, sijui kwa nini. Mwingine akasema kwamba huyu NJ kumbe anabonga sana, au sio bwana? Anabonga, watu wanamsemaga bora aliwashuke tena, huyu ndo mkali kushinda huyo Tiffah na Nillan. Aboronga nasikia fiti, hatari. Jamani, tujaribu kusomesha watoto, jua la Kariakoo linawaka kushinda sehemu zote hapa duniani. Yaani akimaanisha kwamba jua Kariakoo, yani jua la Dar es Salaam pale Kariakoo ni kali sana. Mwingine akasema Esma kakazana na ho hi ha. Au sio? Mwingine akasema usiombe ndo mtu mgumba na wako wanataka wajukuu. Esma akasema why are you Mwingine akasema ni mwendo wa no na yes tu hapo. Kiingereza changu cha interview ndio njia anacheza nacho, nimelia sana. NJ mkavu kama babake akiwa interview anajua kupangua maswali balaa. Mwingine akasema huyo njia anajiuliza hivi hiki Kiingereza cha shangazi ni syllabus mpya au? Anajiuliza. Unataka ulipite kitu cha polisi? Mwingine akasema interior designer wa Bwana Naseeb auawe, au sio? Yani designer wa, au sio, wa Diamond auawe. Inabidi achomwe visu akatwe shingo kabla mkate mikono. Anamaanisha kwamba amezingua, yani ile design ya ndani amezingua.
Taraji na dela yako ndugu yangu, hiyo kesi ishakuwa ngumu kwako, tulizana tu. Mkenya anawachenga kizungu vilivyo, huyu dogo akubali kushindwa kama baba yake. Mwingine sema shangaza anaongea sauti ya Kihindi. Anaongea sauti ya Kihindi. Mwingine akasema Diamond afanye awe sasa apate mke wa kukaa na watoto wakija kwake. Pure English versus impurity English, au sio? Ukioga na bando nasumbua sana. Mwingine akasema huyu mdogo Nasibu mtupu hata akiongea. Huyo Tanasha anasema he is lying na wakati ni she. Moment you take an argument with a Kenyan, you done bro. NJ has proved you can't take him down. Yani unapofanya argument na Mkenya yoyote, tambua kabisa kwamba huwezi kushinda vita kwa sababu ni vita ambayo kimsingi Mkenya hawezi kukubali kushindwa. He is lying how? Hawa watoto mbona wanatumia Kiingereza changu cha interview kabisa. You can see Kenyan English, hata nyi watoto wa Tanzania ni ngumu kidogo kuelewa. Huku ni abroad. NJ presenting Kenya, such a cute boy, au sio? He is lying while you see her gender and are you proud of that? Manake amesema hii ilikuwa ni ina present mwanaume, sasa anayeambiwa ni mwanamke, kwa hiyo amekosea. Mwingine akasema kwamba he is lying, anamuita mdada hii, teach him please. Yani pale pale hajamuelewa, amesema is lying na sio he is lying. Huoni aibu kuandika hivyo? Wewe ndio hujaelewa alichokisema. Having such a negative mindset with a kid is a diabolical. That was 6 year old. Listen carefully. So what he says, I bet he speak better English than you and you might be his grandma, au sio? Mwingine akaja hapa akasema sikiliza kwa makini binti, sio is lying, katumia he. Hiyo is imetumika mara mbili. Just because he is a kid haimaanishi tusikosee soe anachoongea. Ametumia he is lying k, au sio? Mwingine kaja hapa akasema kwamba huna masikio. He goes to school and has better teacher to teach him. He is still a learner and very young to be precise. Kwa hiyo ni mdogo sana kuweza kumkosoa kwa sababu Kiingereza bado ni mtoto, ana miaka 6. Kwa hiyo yani haitakiwi sasa watu waanze kumsema vibaya na vitu kama hivyo, kwa sababu bado anajifunza na bado ni mwanafunzi na bado anajaribu kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu kwenye swala zima la kumfundisha mtoto inabidi uwe konki kidogo. Sasa kwenye swala zima la kumkosoa NJ limezua sura mpya. Dondosha maoni yako, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha na subscribe.